Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 4, siku ya Jumanne. Tunaendelea na mfululizo wa somo hili la sita la robo ya nne mwaka wa 2025, somo linalosema adui aliye ndani. Leo tunaenda kuiangazia mada ndogo isemayo chaguzi za majaliwa. Soma Yoshua sura ya 7 aya 19 hadi 21. Je, Yoshua anamwomba Akani afanye nini? Ni nini hasa umuhimu wa ombi hilo? Tunaelewaje ungamo lake? Yoshua anamwomba Akani afanye mambo mawili. Kwanza, ampe Mungu utukufu na kumheshimu. Pili, akiri kile alichofanya bila kuficha. Akani alipaswa kumpa Mungu utukufu kwa kukiri kile alichofanya. Neno lililotumika hapa, todah, linaweza kuhusu kutoa shukrani. Zaburi ya 26 ya 7, Isaya 51 ya 3 na Yeremia 17 ya 26. Lakini pia linahusu ungamo la dhambi. Ezra 10 aya 11. Jambo la kusikitisha, aya ya kibiblia hazionyeshi kwamba Akani alionyesha dalili yoyote ya toba ya kweli. Alitarajia kuwa asingetambulika hadi mwisho. Mtazamo wake wa kikaidi ulimfanya astahili kuonekana kuwa mkosaji mkubwa ambaye hapange kuwa na upatanisho kwa ajili yake kulingana na sheria ya Musa. Linganisha na Hesabu 15 aya 27 hadi 31. Maneno ya Akani kwenye Yoshua 7:21 yanatukumbusha anguko la Adamu na Hawa. Hawa aliona ra'ah kwamba mti unafaa kḥamad, na hatimaye akachukua laqakḥ kutoka katika matunda yake. Mwanzo sura ya 3 aya 6. Katika kukiri kwake, Akani anakubali kwamba aliiona, yaani ra'ah, kwenye nyara joho zuri la Shinari, shekeli 200 za fedha na mche wa dhahabu. Kisha akavitamani, yaani kḥamad, na kuvichukua, yaani laqakḥ. Kama ilivyokuwa katika suala la Adamu na Hawa, uchaguzi wa Akani unadhihirisha kwamba dhambi ya tamaa ni dhambi ya kutokuamini. Inamtuhumu Mungu kuwa hataki viumbe wake wapate kilicho bora kabisa na pia kwamba anawaficha wasipate raha fulani tamu sana ambazo ni za milki ya uungu pekee. Kando ya dokezo la asili ya anguko la mwanadamu, aya inasisitizia tofauti iliyo wazi kabisa kati ya mwelekeo wa Rahabu, linganisha na Yoshua sura ile ya pili ya kwanza hadi 13, na ule wa Akani. Mmoja alichukua wapelelezi na kuwaweka darini na kuwaficha askari wasiwaone, na yule mwingine alichukua vitu vilivyopigwa marufuku na kuvificha Yoshua asivione. Mmoja alionyesha wema kwa wapelelezi wa Israeli na akawasaidia kupata ushindi, huku mwingine akileta shida katika Israeli kutokana na uroho wake na kusababishia Israeli kushindwa. Mmoja aliweka agano na Waisraeli, huku mwingine akilivunja agano na Yahwe. Rahabu alijiokoa yeye mwenyewe na familia yake na wakawa raia walioheshimika katika Israeli, wakati Akani alijiangamiza mwenyewe na familia yake hadi mauti na kuwa mfano wa aibu. Tafakari kuhusu dhambi ya tamaa. Tunawezaje kuepuka kushindwa katika hiyo? Haidhuru tuwe na vitu kiasi gani au tusiwe navyo. Linganisha na Luka Mtakatifu sura ile ya 12 aya ya 15. Hii ni Novemba 4, siku ya Jumanne, mada ikisema chaguzi za majaliwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.